Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Kuna swali hapa ndugu yetu anauliza kuhusiana na kauli zinazosemwa kwamba mke akiwa mbali na mumewe wakitengana kwa kitambo na muda wa miezi 3 au miezi 6 au mwaka au kipindi chochote kirefu, kwa mujibu wa maneno ambayo husemwa mtaani kwamba mke huyu ni sawa na mtu aliyeachika. Kwa nini? Kwa sababu ametengana na mumewe kwa kiasi cha miezi 3 au miezi 6 au mwaka mmoja. Je, lina ukweli hili kwamba mume atakuwa amemwacha mkewe na mke ameachika kwa kuwa alikuwa mbali na mwenzake kwa kitambo hicho, wametengana kwa kitambo hicho, wameasiana kwa kitambo hicho? Je, hili nalo humtoa mke kwenye himaya ya mume? Jawab. Katika ambayo wamebainisha wanawazuoni wetu wa Kiislamu ambayo humtoa mke katika himaya ya mume wake ni mambo matatu mpaka manne. La kwanza ni talaka, na talaka iko mikononi mwa mume. Kwa hiyo atakapotoa mume talaka kumpa mkewe, kumtamkia wewe nimekuacha, au kuanzia leo wewe si mke wangu, na mfano wa lugha kama hizi za wazi au kwa lugha ya kinaya, basi hili humtoa mke katika himaya ya mume, hususan ikiwa ni talaq bain, ile ya moja kwa moja ambayo haina kurejea tena, talaka ya tatu. Ama talaka ya kwanza na ya pili, bado mke anakuwa yupo katika himaya ya mume wake mpaka zitakapomalizika zile siku zake za kukaa eda na akawa hajarejewa. Hapa atakuwa ametoka kwenye himaya yake mpaka aje aolewe tena kwa mahari mapya. La pili ambalo humtoa mwanamke kwenye himaya ya mume ni lile ambalo fuqaha wanaliita alfaskhu. Alfaskhu ni pale mume anapokuwa amegoma kutoa talaka, zikatokea tafrani baina yao, kukawa kuna sintofahamu. Kadhi anayo fursa ya kuiharibu na kuivunja hii ndoa. Na hii faskhu ikitoka kwa kadhi kwa mujibu wa sharia haina kumrejea mke, kwamba ameshafanywa faskhi na kadhi, kadhi ameivunja ile ndoa, hakuna kurejea. Ikitokea kwamba mke au mume anataka yule aliyekuwa mkewe, basi anakwenda kumposa upya kwa mahari mapya, anamuoa kwa mahari mapya. Kwa maana nyingine, la pili ambalo humtoa mke kwenye himaya ya mume ni hili wanaloliita fuqaha alfaskhu, na lina taratibu zake kama nilivyoeleza baadhi hapo. La tatu ambalo humtoa mke kwenye himaya ya mume ni lile linaloitwa na fuqaha alkhul'u. Alkhul'u maana yake ni kujikhuluu. Kujikhuluu maana yake ni kujivua, mithili ya mtu anayevua kanzu, khalaa kamisahu, kavua kanzu yake. Kwa hiyo mwanamke anajivua kutoka katika ile ndoa, na hili la khul'u lina taratibu zake, kurudisha mwanamke sehemu ya mali au mali maalum, imma mahari au chochote atakachokitaja mume, na hili pia lina taratibu zake. Almuhimu kwamba khul'u ni mwanamke kujikomboa